Ni safari inayotegemewa kuanza siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 2022, ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru ambapo itakwenda kuhitimishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Hivi leo mkuu wa wilaya ya Moshi Mheshimiwa Abbas Kayanda amezindua rasmi zoezi la usajili wa Watanzania watakaoshirikiana na wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambao watapewa jukumu siku ya tarehe 5 kama ilivyo ada kila mwaka wao kupewa bendera na kupandisha mlima Kilimanjaro ili siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 waweze kuikita juu ya kilele ya mlima Kilimanjaro. Mkuu wa wilaya ya Moshi Abbas Kayanda anaelezea namna ambavyo zoezi hili litakuwa mwaka huu, lakini pia tutamsikia pia mkurugenzi wa kampuni ya Zara Tours ambao wao ndio watakaowasimamia Watanzania zaidi ya 100 watakaoanza kupanda mlima Kilimanjaro.
Mimi niendelee kuunga mkono juhudi hizi ambazo KINAPA pamoja na Zaratua wanaziendeleza tangu walipozianzisha mwaka jana za kupeleka watu katika mlima Kilimanjaro. Katika historia ya miaka ya nyuma walikuwa wanapanda wanajeshi peke yake, lakini wenzetu wakaona hapana, kwa nini tusianzishe utamaduni wa Watanzania wenye nia na wenye mapenzi mema nao wakaweza kushiriki kupanda katika mlima Kilimanjaro. Na hayo yamewezekana kwa mwaka jana kupandisha watu 165. Kwa hiyo ni matarajio makubwa ambayo tuliokuwa nayo na mazingira mazuri ambayo yanaendelea kuwekwa na wenzetu wa KINAPA na TANAPA, tutaongeza idadi kubwa sana ya watu ambao watapanda katika mlima Kilimanjaro. Na malengo ya kupanda mlima huu kwa mwaka huu au kwa mwaka jana na mwaka huu, wanasema moja, kwanza ni kumbukizi ya siku ya uhuru wetu ambao tuliupata mwaka 1961. Hii inawasaidia hata wale vijana ambao ni wadogo kuwa na kumbukumbu ya kujua kwamba mlima Kilimanjaro ndiyo sehemu ambayo tulipeperusha bendera yetu kwa mara ya kwanza baada ya kupata uhuru wetu. Lakini pia hii itasaidia hata vizazi vinavyokuja na kuweza kutamani kupanda katika mlima Kilimanjaro, kwa sababu mtoto kadiri unavyomzoesha vitu vya kufanya na yeye vinakaa kwenye kichwa chake, na atakapokuwa atakuja kuendeleza jambo zuri kama hili. Lakini lengo la pili pia la kupanda mlima Kilimanjaro ni kuhamasisha utalii wa ndani. Na sasa hivi mwamko umekuwa ni mkubwa sana wa Watanzania kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii. Ukienda Serengeti leo hii kumejaa, ukienda Tarangire kumejaa, ukienda Ngorongoro kumejaa, ukienda Ruaha kumejaa, hapa kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro kumejaa. Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu ya kuendelea kuhamasishana ili kuhamasisha utalii wetu wa ndani, watu waweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwenda kuona vivutio tulivyokuwa navyo. Lakini la tatu katika malengo ya kupanda mlima Kilimanjaro ni kuendeleza kampeni ya upandaji miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na sisi wote ni mashahidi, tunaona jinsi hali ya hewa ilivyo sasa hivi ni tofauti na ile miaka ya nyuma. Na hii yote imetokana na nini? Imetokana na uharibifu wa mazingira katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kwenye milima, maeneo ya kwenye mabonde na maeneo ya kwenye makorongo. Kwa hiyo kampeni hii inakuja wakati mwafaka wa kuhakikisha kwamba sasa tunashiriki wote kwa pamoja katika zoezi la upandaji miti katika maeneo mbalimbali, kwanza kuboresha mazingira, lakini pili kupendezesha pia mandhari yetu tuliyokuwa nayo na kuleta hewa safi ili kuweza kukabiliana na hii hewa ya ukaa ambayo sasa hivi imekuwa ni kilio cha kila mmoja wetu. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema otesha miti Kilimanjaro, okoa maisha, nusuru utalii. Nitoe wito kwa taasisi za serikali, mashirika ya umma, makampuni binafsi na watu binafsi kujitokeza kwa wingi katika kampeni hii ya Twenzetu Kileleni, kwa sababu utakapokuja kutaka kupanda mlima Kilimanjaro kwa wakati ambao sio wa kampeni kama hii, unaweza ukajikuta kwamba gharama ni kubwa na usiweze kufanya hivyo. Lakini kupitia katika kampeni hii, gharama za kupanda mlima Kilimanjaro zimekuwa ni nafuu sana na zimekuwa ni rafiki sana. Hivyo tunawakaribisha taasisi, mashirika mbalimbali, watu binafsi wa ndani na nje ya nchi kujitokeza kwa wingi kuja kujisajili ili kujiandaa na safari hii ambayo itakuwa ni safari ya kihistoria, lakini pia inatupima kuangalia afya zetu ziko imara kwa kiwango gani.
Na TANAPA, asanteni sana. Na lengo letu kubwa kwa mwaka huu ni kuweza kuorganize na pia kupanda miti.
Tutakuwa na wiki ya kupanda miti, hii wiki ambayo tutakapandisha wageni, ambayo itatusaidia kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro ili tuweze wote kushirikiana na kuweza kufikia mahali. Napenda kutoa wito kwa Watanzania wote, karibuni tupande mlima wa Kilimanjaro na pia tuone mlima wetu ulivyokuwa mzuri. Na swala lingine ambalo ni la muhimu ni kumshukuru Mama Samia Suluhu kwa kuweza kupambana mambo ya utalii na kuweza kuendelea na kuweza kufanya Royal Tour mpaka tulipofikia hapa. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka mzuri sana, na pia Zara imewin the best tour operator on Kilimanjaro.
Mwaka jana namba ilikuwa watu 165 waliopanda wakati wa zoezi hili. Tunatarajia namba hiyo ikue kutokana na mawasiliano ambayo tayari yamekuwa yakifanyika. Watu wengi wamehamasika kupanda mlima wakati huu wa maadhimisho ya uhuru. Kwa hiyo tunategemea namba iongezeke zaidi. Na kama nilivyosema kwamba sisi tuko tayari. Taratibu zote ziko tayari. Leo Zara wamefanya uzinduzi kwa sababu ndio kampuni inayotusafirisha, lakini sisi pia tutafanya uzinduzi wa shughuli kama hii, na kuanzia hapo sasa registration zitakuwa zinaendelea kwa ajili ya watu kupanda mlima. Kwa hiyo kama tulivyozungumza mapema, gharama ni nafuu sana. Watanzania wengi wanazungumza na sisi wakihofu kwamba kupanda mlima ni shughuli kubwa, ni gharama kubwa, wanazungumzia ishu za hali ya hewa na nini, lakini niwahakikishie tu, kama mimi nimepanda mlima, sidhani kama kuna mtu mwingine anashindwa kupanda mlima. Hali ya hewa ni ya kawaida, afya yako tu iwe njema, lakini wasiwasi wa kwamba mazoezi na nini, ni vizuri kujiandaa. Ni vizuri uende huko ukiwa na pumzi nzuri, ukiwa na afya nzuri, na kufika kileleni ni guarantee kama utakuwa una determination.